Baada ya Godbless Lema kurejea kutokea nchini Canada ambako alikuwa uhamishoni, sasa alikuja baada ya kuingia tu pale Arusha, aliweza kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo la madereva bodaboda, yani pikipiki za miguu miwili. Sasa bado kauli zile ambazo zilikuwa zimetolewa na Lema zimeendelea kuchukua sura mpya, ambapo mpaka sasa kumekuwa na kauli mbalimbali za mabodaboda ama madereva bodaboda kwa ujumla wake. Lakini leo ninavyozungumza na wewe hapa, chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki Tanzania, Chama Pita kinakusudia kufanya maandamano nchi nzima ili kupinga kauli za wanasiasa zinazotolewa juu ya tasnia yao ya bodaboda, ambapo chama hicho kimelaani kauli ya mwanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema aliyoisema kuwa kazi ya bodaboda ni biashara iliyolaaniwa na pia haijarasimishwa, na kimemtaka kuomba radhi ndani ya siku 7. Asipoomba radhi wataandamana nchi nzima. Hayo ndiyo ambayo sasa hivi yanaendelea. Nikupe nafasi ya kusikiliza kile ambacho wamekisema viongozi wa bodaboda nchini Tanzania na kusimamia huo msimamo wao na kauli yao hiyo thabiti ambayo wameweza kuitoa kupitia waandishi wa habari. Hii ni Hotu Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja.
Sisi kama chama tunamtaka mambo mawili. Jambo la kwanza, arudi kwenye vyombo vya habari akanushe kauli aliyoisema au atuombe radhi ndani ya siku 7. Endapo hatafanya hivyo, chama cha madereva na wamiliki pikipiki Tanzania kinakusudia kufanya maandamano nchi nzima kupinga kauli za wanasiasa zinazotolewa juu ya tasnia yetu ya bodaboda, kwa sababu kazi hii ni kazi rasmi, imerasimishwa mwaka 2011. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Ndio maana unakuta sisi kama maafisa wasafirishaji tunaishi kama wanavyofanya kazi wengine. Yaani kazi tunayofanya ni kama kazi nyingine, kama mwalimu anapoenda shule, kama mwanajeshi anapoenda kazini, kwa kama kazi nyingine inayofanyika. Sasa anaposema kazi hii imelaaniwa, ametukashifu pakubwa sana.